Na ambao wanasema wachezaji wa kigeni wasipunguzwe, waendelee na wachezaji wa ndani waendelee kuongeza jicho la kuona wenzetu wana nini. Mchezo wa leo nimemuona Khalid Aucho akichezesha timu katika namna ambayo ni ngumu sana kwa mchezaji mwingine kuona, yaani vision zake, mawazo yake na maono yake, anafanya vitu ambavyo ni sio basic. Unajua kuna vitu ambavyo mwalimu tu anakufundisha, piga pasi pale, piga pasi pale, piga pasi pale. Hizo ni pasi ambazo ukikutana na timu nzuri wanaweza kuzuia hiyo mianya usishindwe kuipiga, lakini Khalid Aucho hii leo alikuwa anapiga pasi ambazo wewe huwezi kudhania. Ameangalia huku lakini anapiga pasi kwa kisigino inaenda huku, ameangalia huku anaipiga pasi upande huu inaenda huku, anawasumbua wachezaji wa timu pinzani. Sasa akili hiyo ndo akili ambayo watu wananunua sasa hivi duniani, kwa sababu mambo mengine haya yanapatikana kawaida tu. Lakini pia nimeona kwa Maximilian Nzengeli kuna mazoezi ya aina nyingi sana, lakini kuna zoezi moja linaitwa agility. Agility ni aina la zoezi ambalo mchezaji mwili wako unatakiwa kuwa fit na unatakiwa kuwa muongo sana, yani dakika 0 kama unaenda huku, mtu akija huku umeshageuka umeenda huku, dakika 0 kama umeenda huku, kama unaonaga mazoezi wachezaji wanaruka pa, anakanyaga anakanyaga huku anakanyaga huku, ni mazoezi ya kuwa mwepesi sana. Maximilian Nzengeli ameonyesha ana level ya fitness hiyo kwa asilimia zaidi ya 100. Yani dakika 0 ameshakudanganya, amegeuka huku, ameshainua shingo, amegeuka huku. Kwa hiyo kwa kupitia mambo hayo nimeona kuna uwezo mkubwa sana kwa wenzetu wa kigeni na wachezaji wetu Young Africans, Coastal Union, Mtibwa, Simba Sport Club na timu nyinginezo zote. Kuna namna fulani inabidi tuongeze kwanza kusoma mchezo, lakini pia namna ya kufanya mazoezi. Kuna muda Khalid Aucho kama alitaka kupiga chini, kuna mali alichukua akamuoneshea Kibabage kwamba pita hapo, mimi naweka mpira, lakini wakati anapitisha mpira Kibabage alishindwa kupita lile eneo. Game understanding, hakuelewa mchezo kwamba Khalid Aucho next movement ni ipi. Kwa hiyo nimeona mchezo mzuri lakini nimeona kitu ambacho tunatakiwa wachezaji wa kizawa kujifunza kwa wenzetu kidogo.
Na tukirudi sasa upande wa nyumbani, Patrick Israel Mwenda tunaona kiwango ambacho anakionyesha toka amepata namba ya Young Africans mpaka sasa hivi. Patrick Israel Mwenda unamdescribe kwa maneno yake?
Nitamdescribe kwa maneno kama matano hivi. La kwanza fantastic, la pili gorgeous, la tatu marvelous, la nne beautiful, la tano awesome, la sita bombastic. Naweza kusema hivyo. Ni maneno ambayo huwa yanatumika kuonesha kitu kizuri sana. Usimkatie tamaa binadamu ambaye yuko hai. Israel Mwenda kuna muda alipokuwa Simba Sports Club, kusema kweli, hakupata nafasi, alishuka. Alipoenda Singida hakuweza kupata kuonesha uwezo wake to the maximum, lakini hii leo naweza kusema ndio miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na cope vizuri sana na Zouzoua Pacome, lakini pia Khalid Aucho na wachezaji wengine. Anapokuwa kwenye mstari wa nyuma, kwa maana ya kwenye kuzuia, anazuia vizuri sana, lakini anapovuka mstari anashambulia vizuri sana. Ni mchezaji ambaye anatoa vitu vya kisasa kusema kweli. Utulivu ambao anao ni utulivu ambao unanunuliwa sasa hivi duniani. Wenzetu huko mbele hawataki tena uwezo wa kupiga shuti, wanataka uwezo wa kutoa mpira sehemu yenye vurugu na kuupeleka sehemu iliyotulia, kitu ambacho Israel Patrick Mwenda amekionyesha hii leo. Anao uwezo huo, anatoa mpira sehemu yenye vurugu, anaupeleka mpira sehemu iliyotulia, ana force mashambulizi, amefanya vizuri sana siku ya leo.
Bwana TUPATUPA, Khalid Aucho injury yake na endapo atakosa mchezo unaofuata wa dabi dhidi ya Azam, siku 2 tu zimesalia, inaweza ikaleta shida yote kwa Yanga?
Yeah, of course naweza, na ndio maana yeye mwenyewe amelia wakati anatoka, kwa sababu amelia sio kwa maana ya mchezo huu, mchezo huu ulikuwa umeshaisha, lakini anaangalia future ni nini, mchezo unaokuja anaukosa kama itakuwa ni serious injury. Nadhani lazima yeye mwenyewe asikitike sana, na benchi umeona namna ambavyo limereact, wamereact kwa masikitiko sana. Nimetoka kuongea hapa, ni aina ya mchezaji ambaye anafanya vitu ambavyo mchezaji wa timu pinzani huwezi kudhania. Yaani anaweza akakuangalia hivi, lakini pasi anakopeleka sipo ambapo ameangalia. Namna ambavyo anaweza kuswitch mchezo, akautoa mpira hapa akaweka mita 50, mita 40 mbele, namna ambavyo anaweza kureact kwa haraka, kusema kweli ni pengo kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Azam kama atakosekana. Hiyo iko wazi kabisa.
Lakini kwa hichi kilichotokea leo kinaweza kutoa picha gani kwenye mchezo dhidi ya Azam?
Kinatupa picha kwamba Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji wengi, lakini dhidi ya Azam wanatakiwa wachezaji nadhani hasa ambao wanacheza nafasi ya uunganishaji waongeze umakini zaidi, na wale ambao wanatakiwa kucheza katika nafasi ya umaliziaji waongeze umakini zaidi, kwa sababu kutoka kwenye mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union umeona namna limepatikana goli, lakini kwenye umaliziaji hakukuwa na umakini mkubwa sana. Sasa unapocheza na timu aina ya Coastal Union, kama una struggle sana unapokutana na timu ya Azam ambayo ina kina Akaminko, ina kina Yaya, ina kina wachezaji ambao kina Feitoto, wachezaji ambao nadhani ukomavu wao kidogo umezidi na utulivu wao umezidi. Wanatakiwa wasome kutoka katika mchezo wa leo na waongeze umakini zaidi.
Humu tu Jumatano.